Nimemsikia mjumbe wa Allah yaqul, anasema man taraka maudhi'a sha'ratin min janaba, mtu atakayeacha mahala pa kukaa nywele moja tu ya janaba, akaacha sehemu inayoweza kuota nywele moja, sehemu hiyo ikawa haikupata maji ya josho la janaba, lam yusibha almau, hiyo sehemu ikawa haikupata maji, faala Allahu bihi kadha wa kadha minan nar, huyo mtu Mungu atamfanyia. Watu wa mjini wanasema kitu mbaya, hakutaja hapa, lakini ikasema faala, atafanya Allahu Mungu bihi, kwa mtu huyo, kadha wa kadha finnar. Lakini neno hili finnari ikutoshe hiyo kadha wa kadha kuwa ndio tafsiri yake. Kumbe hayo yatafanyika wapi? Motoni. Yani mtu aliyeacha sehemu ya unywele mmoja haikupata maji wakati anakoga janaba. Ajabu ya siku hizi utamkuta mtu anaswali alafu ana manywele yale ya Bob Marley kayapanganya tele katika pakacha, utafikiri watu waliopata uhuru kwetu. Umefahamu eh? Kayapanganya katika pakacha tele. Ha, ama kweli wazee wa zamani wanasema khiari ushinda utumwa eh? Zigo lile ingeambiwa na mtu hizo nywele usinyoe, ingekuwa kesi mpaka polisi. Lakini wallahi mtu analibeba zigo minywele michafu, wakati mwingine anagharamika kutafuta madawa ya kuzikosha, lakini balaa hivi, yule mtu yule hapati dharura ya kupata janaba, msitu ule mpaka maji yakipenya penya kufika huko katika ugozi, kweli anakoga janaba yule? Kule darasani kwetu kwa shekhe, ilikuwa jirani yetu mmoja ana mzigo ule huutia katika mfuko kwa dude hilo, lakini Mungu akamkirimu kwenda Maka, basi kalinyoa lile zigo bwana. Sasa hivi yuko mtu fresh, alhamdulillah rabbil alamin. We mzigo ule unaubeba jamaa, Kama balaa lililoingia siku hizi linaitwa tatu, inaitwa nini? Wale wazungu wenzetu angalau weupe, wakichora wale wadudu na ushetani wao wanaonekana, lakini jitu jeusi kama shaharani alafu linakwenda kuchora tatu. Jamani, hii si adhabu ya kujiadhibu mwenyewe mtu hii. Na ile ni haramu Waislamu, eh? Tatuu ni haramu. Tayib, tukafike mahala tusimame. Hadithi inasema hivyo. Qala Aliyu famin thamma, kutokana na maelezo hayo ya Bwana Mtume, adaitu sha'ari, mie nimezifanyia uadui nywele zangu. Wakana yajuzu sha'arahu, bwana mkubwa huyu alikuwa anazinyoa nywele zake, radhiyallahu anhu, ay yahliquhu, anazinyoa kwa sababu isije ikawa sababu ya kutokufika maji katika mwili wake, akenda akafanyiwa kitu mbaya katika moto wa Jahannam na mwenye moto wake. Tunafahamiana Waislamu, haya tunayoyasoma wenzetu, alhamdulillah, ilikuwa linapoanguka neno kutoka kwa Allah likija kwa wao wamelikamata. Linapoanguka neno kutoka kwa Bwana Mtume pale pale wanalikamata na kulifanyia kazi. Bahati mbaya tuliyokuwa nayo sisi, tunasikia mengi, lakini mengi yao hatuyafanyii kazi. Sawa, ni katika makosa makubwa mtu kupata ilmu ya jambo alafu lile jambo asilifanyie kazi. Sawa. Anasema Imamu Ghazali, anasema nini Imamu Ghazali? Anasema alilmu bila amalin jununun, mtu akiwa anajua alafu alichokijua asikifanyie kazi, huo ni wazimu. Lakini walamalu bila ilmin la yakunu, huwezi kufanya ibada kama huna ilmu.
Utakuwa msanii tu unaigiza, Lakini huwezi kufanya ibada. Lazima tusome ndio tutaipata swala. Manake swala mpaka ukoge, sawa eh? Na kukoga kwenyewe ndio hayo tunayoyasikia. Swala mpaka utie udhu, na kutia udhu kwenyewe ndio kama hivyo tulivyosikia, na mambo mengine na mambo mengine. Kwa hivyo tunachokifahamu tukichukue, ndugu zangu, Mungu atuwafikishe tukifanyie kazi. Tayib. Ehe. Tuko wapi? Alkaifiyatul masnuna, sio? Insha Allah wakati wetu kwa hapo utakuwa umemaliza, na kwa maana hiyo tutalazimika insha Allah tusimame hapo kwa leo mpaka insha Allah wiki ijayo. Kidogo kesho na harakati za familia, kwa hivyo kesho darasa letu hapa halitakuwapo mpaka Jumamosi ijayo insha Allah biaunillahi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, atujaalie kwamba ni wenye kusikia mengi yanayosemwa, lakini atuwafikishe kuyafata na kuyafanyia kazi yale yaliyo mazuri katika hayo tunayoyasikia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Hilo suala la pili bado sikulifahamu. Suala la kwanza, sisi tulivyosomeshwa kwamba sharti ya sijida ni kwamba yule anayekwenda kusujudi avaane na pale mahala anapokwenda kusujudia kwa paji lake la uso. Hivyo ndivyo tulivyosomeshwa sisi. Sasa huyo ambaye yeye amesujudi akiweka nguo ikawa inakwenda kutangulia pale anapokwenda kusujudia, atupe dalili inayoeleza kwamba hivyo inaswihi. Lakini sharti ya kusujudi ni lazima anayekwenda kusujudi awe mwanamke awe mwanamume, hili paji lake la uso liguse pale chini anapokwenda kusujudi, ikiwa pana mkeka, ikiwa vyovyote. Na kama kutakuwa na jua, anaruhusiwa. Kwa mfano, wakati mwingine umechelewa kuingia msikitini kule, watu wengi mno, pale unaposwali pana jua, unaruhusiwa kama una kihanjifu chako kukichukua wakati wa kusujudi utakiweka pale chini, lakini utakuwa unafanya ule kama msala, sio utafunika katika uso au kofia uweke kama hivi au kilemba kiwe kimefunika hapa, alafu uende ukasujudi. Tulivyosomeshwa sisi hivyo si sawa sawa. Kwa hivyo mtafute huyo ambaye yeye amezungumza hivyo alivyozungumza, lakini ukweli usiokuwa na shaka, lazima mtu anayesujudi ili paji lake la uso liwe makshufa. Tayari shekhe. Ama hilo suala ulilouliza, sijui kama josho, sijui tamama, hata mimi nashindwa pia nikufahamishe nini ambacho unachouliza. Tumezungumza katika suala la kukoga, kuna wajibu wa nia, sawa, na tukazungumza nia mahala pake moyoni, lakini kama utatamka kuongezea nguvu itakuwa ni bora. Na hizo nia zenyewe, nia ya kwanza tukasema nawaitu stibahata fardhil ghusli, sawa. Ukitia nia hiyo, nikasema kama janaba litakuwa tayari nia hiyo, kama mwenye hedhi itakuwa tayari kwa nia hiyo, kama mwenye nifasi itakuwa tayari kwa nia hiyo. Pia nawaitu stibahata salati, kadhalika kwa majosho yote hayo nia hiyo inatosha. Lakini kama akiona mtu mwenyewe nikoge kwa nia maalum ya josho maalum, Ndio atasema nawaitu rafaa aljanaba, nawaitu rafaa alhaidhi, nawaitu rafaa nifasi, vitu kama hivyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Faida ya kukaa darasani ni kwamba kila siku ukienda darasani utakuwa unapata kitu kipya. Sawa, utakuwa unapata kitu kipya. Yule shekhe katika kitabu cha Taalimi anatuambia kama kuna suala umelisikia mara 1000 linataka kuzungumzwa mara 1001, usije ukadharau kusikiliza. Kwa sababu gani? Huyu atakayelizungumza mara 1001, hiyo mara ya moja hiyo baada ya 1000, anaweza akatia faida, ukawa wewe faida hiyo katika mara zote 1000 hukupatapo kuisikia. Kwa hivyo insha Allah tuhudhurie sana darasa mbalimbali kwa ajili ya kuifahamu dini yetu. Katika msiba tulionao sasa hivi, watu kukometi waliosomesha mashehe wanaweza sana, lakini kwenda kukaa darasani na kusoma hakuna. Suala sio kukometi shekhe wangu, suala nenda ukasome. Alafu ukisikia mtu katanguliza kukwambia tunasomesha kwa madhehebu ya Imam Maliki, kwa hivyo wewe masuala yako yote yapelekee katika madhehebu ya nani? Ya Imam Maliki. Akikwambia mtu tunasomesha kwa madhehebu ya Imam Hanbali, masuala yako yote yapeleke katika madhehebu yale. Akikwambia tunasomesha kwa madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, kadhalika peleka masuala yako huko. Akikwambia tunasomesha kwa madhehebu ya Imamu Shafi'i, masuala yako peleka katika madhehebu hayo. Na kwa maana hiyo ndio maana ukakuta kuna madhehebu nne mashuhuri. Zilikuwa nyingi hizi, zilifika madhehebu 12, nyingine zikafa, zikaja 8, zikafa 4, zikabaki madhehebu hizi 4. Ushafahamu eh? Na kama ao salafi, basi hawa ndio salafi saleh. Haya madhehebu nne kwa sababu wao wako katika karne tatu bora. Tumefahamiana? Hawa wako katika karne tatu bora. Kwa hivyo wewe ukiwafata wana wazuoni hawa, wewe ndio salafi kindakindaki. Tumefahamiana? Maana watu hujifunga malemba tu, hata kama elimu hana kajifunga lemba, anafikiri siku zote ni za harusi. Umefahamu bwana? Haiwi hivyo. Viko vilemba vya ilmu mpaka ufungwe na wenyewe. Siku ya kwenda kuoa we funga tu vilemba. Hata mwanangu anajua kufunga vilemba hivyo, nenda hata kufunga ukaoe. Lakini kilemba cha ilmu hafungwi tu mtu ovyo ovyo. Umefahamiana? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.